Hapa 10,000.
Haleluya, haleluya.
Hapa 10,000.
Ninawasalimu kupitia jina la Yesu.
Hapa 10,000 10.
Tuko hapa mazingira ya kazi, tunajaribu kuonyesha akili ya ibada.
Yeah.
Ukiangalia tulivyoweza kupangilia mizigo, hii ni akili ya ibada, akili ya ibada.
Ila kila zipo. Kina vinani ila kikiharibika sasa, kikiharibika hapo basi. Eh? Akiharibika hapo basi.
Unaona kabisa baba zetu wa imani, akili ya kuabudu kwao ilithibitika kwa ubora wa kupangilia mambo. Kwa tuko hapa tumepanga kazi, lakini pia tumejipanga kuwa wakarimu sana kwa wateja kulingana na maelekezo na mafundisho ya ibada. Kwa hiyo tunahakikisha mteja anajisikia vizuri zaidi ya alivyotoka kwake, kwa sababu tunajua kwamba wanadamu wengi hawana tumaini hata kidogo. Kwa hiyo sisi hapa hatuko kibiashara tu, lakini pia tuko kulionyesha tumaini la Kristo ndani ya mioyo ya watu.
Hapa 10,000.
Tuko kulionyesha tumaini, tuko kulionyesha pendo la Kristo, tuko kuionyesha akili ya Kristo. Tuko hapa mazingira ofisi ni kama tumekuja kuionyesha show, yani kuionyesha akili ya ibada, kuonyesha watu walioabudu walienenda vipi, walihudumia vipi, kwa sababu leo ukienda kwenye ofisi za walokole utahudumiwa kwa namna ya ambayo sio njema.
Hapa 10,000 mezani. Hapa 10.
Kwa sisi tupo kurudisha wokovu halisi, kwamba watu wa Mungu basi walikuwa baraka. Tunaangalia kina Yusufu, ni watu ambao walikwenda katika mataifa ambayo si mataifa yao, lakini walikuwa baraka kwa sababu ya ule ukarimu wao, kwa sababu ya ule ukarimu wao. Kwa hiyo tuko hapa kuiwakilisha akili ya ibada. Kwa hiyo tunakukaribisha sana popote ulipo, karibu sana.
Hapa 10,000.
Tuko hapa tumejipanga kumhudumia mteja kwa namna ya ukamilifu kwa akili ya ibada.
Yeah.
Asante sana. Tunauza mizigo mizuri.
Hapa 10,000, hapa kila begi na bei yake.
Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.
Hapa 10,000. Hapa 10,000 mezani.
Nakutakia ushindi mkubwa mwaka 2024.
Hapa 10,000.
Amen.
Hapa 10,000. Haya mezani, hapa 10,000.
Asante.
Hapa 10,000. Haya. Hapa 10,000 begi.